Na Willy Dennis Njiru. Mtazamaji, kituo cha kudhibiti majanga nchini kimekanusha madai kwamba bomoa bomoa inayoendelea inalenga Wakenya wanaoishi mitaa ya mabanda jijini Nairobi. Kulingana na mkurugenzi wa kituo hicho David Samoei, zoezi hilo linaendeshwa kisheria bila ubaguzi, huku akiwataka wale waliojenga kando kando mwa mto Nairobi kuondoka mara moja, la sivyo wataondolewa kwa lazima. Zaidi ya familia 50,000 wameripotiwa kuathiriwa na mafuriko kote nchini. Viongozi hawa waliyasema hayo walipokuwa wakitoa msaada wa chakula kwa wahasiriwa wa mafuriko katika mtaa wa Mukuru Kayaba hapa Nairobi.
Here in Kenya applies to all Kenyans. If you are living on a riparian land, we urge you to obey the law, and the law is applicable to everybody equally. And those who have been affected, we ask that they just move voluntarily, and the government is also marking the boundary for the riparian land. And once that has been done, we request that people don't go back, because if they go back, next time when you have a similar problem, people will be affected again.
We have been here in this area. The homes were demolished last Sunday and over the weekend. So what we are doing now is we registered all of them, all those who needed help, with our registration teams, our community health volunteers, and the sisters from Sister Mary at Mukuru Promotion Center. Today, all these people are going to get mattresses, blankets, chakula, biscuits, and some utensils, as you can see around here. And I'm very, very happy and lucky that we are also joined by Colonel Samoei from the National Disaster Operations Center.